Naam, karibu mtazamaji kwenye awamu ya pili ya Zilizala Viwanjani, kipindi nambari 1 cha spoti katika kanda ya Afrika Mashariki, ambapo unapata uhondo kamili wa michezo ulimwengu mzima. Nikupeleke moja kwa moja upande wa pili ambapo mwenzangu Hassan Jumaa, kama nilivyokuambia, tuko mashinani na leo tuko katika kaunti ya Kilifi ambapo tunazungumzia ukuzaji wa soka katika kaunti hiyo.
Na kweli Abula, maanake sisi kama alivyoahidi watazamaji hapa nyumbani kwamba tunataka kuangazia kaunti zote 47 na pia twende nje ya mipaka, maanake tushaenda Tanzania pale Bongo. Kumbuka Abula ulipokuwa huko fanya makala safi sana. Hivyo basi leo tuko katika kaunti ya Kilifi. Benson, eh?
Yes.
Kwa muhtasari tu dimba hili linahusu nini? Kwa nini mlianzisha na dhamira yake haswa ni nini?
Okay, dhamira ya dimba hili ni kukuza talanta kule mashinani.
Dimba gani kwanza? Unajua watazamaji hawajui.
Okay, ni George Kippy Super Cup. Ni ligi ambayo ilianzishwa mwaka jana mwezi wa 4 na zilikuwa timu 70. Tuliingia kule ndani kujaribu kuangalia kwa sababu mchezo tulikuwa tukizunguka tunaona kuna vijana ambao wana talanta wanacheza, lakini mipira yao mara nyingi ama talanta zao zinakufia kule mashinani, hawezi kuonekana. Ndio tulipozungumza na George Kippy akakubali kwamba yeye ataanzisha hiyo league, halafu ikiwezekana one vile atakuza zile talanta kuzileta ili waweze kufikia mahali ambapo inahitajika.
Wasema kwamba kulikuwa timu 70.
Ni timu 70.
Hadi sasa zimesalia ngapi?
Okay, sai hiyo ni ligi.
Ama ni kama ligi, ni ligi?
Na kwa mchuano wa kwanza kuna timu 12 zilitoka, halafu sasa mchujo zikabaki timu kama 60, timu kama 58.
Mchujo.
Alafu sasa ndo tukazipanga katika makundi mawili na zimemenyana. Sasa tumeingia finali ambayo ndo itakuwa huu mwezi wa 7 tarehe 8.
Sasa hawa ni timu moja hii ama vipi? Maanake hawa ni timu moja ama jamaa kutoka timu tofauti tofauti?
Hizi ni timu mbili. Hizi ni timu za eneo la Vitengeni kwa sababu initial team zilikuwa timu 70. Inaitwa George Kippy Super Cup. George Kippy ni ile wakili. Wakili mwenye kila mtu anaona anamfahamu. Na lengo hasa masusi ya hii ligi ilikuwa ni kukuza talanta za watoto ama vijana kule sehemu za Ganze. Ganze ikiwa ni kati ya zile sub county ambazo kidogo ziko nyuma kiuchumi na hata hali ya njaa pia. Hiyo haizuii kwamba tusiwe na talanta kule Ganze. Talanta ni nyingi, lakini ile hali ya kwamba zitafutwe ndio inakuwa ni shida. Utakuta hawa macoaches wa kitaifa wanakuja tu mpaka sehemu za Mombasa ndio mwisho, sehemu zingine kama Kisumu, Nairobi, lakini sehemu kama Ganze sub county kuna vijana wenye talanta nzuri wenye wakiweza kufuatiliziwa vizuri tuweza fikia mahali ambapo pia sisi tuweza kuona wachezaji kwenye timu ya taifa ama kwenye hizi Super Leagues, Go TV hizo tournament zinaendelea. Initially tulisema ilikuwa timu 70 na tukaondoa 12 kwa knockout, tukabaki na timu 58. Zilienda kwa group stages zikiwa na groups 4. Group ya kwanza ilikuwa ward ya Jaribuni. Because Ganze sub county iko na 4 locations ambazo ziliform zikabadilishwa zikawa kama ward. Jaribuni ilikuwa na timu zao, wakachuana wakapata mshindi number 1 na number 2. Bamba ward the same, wakachuana wakapata mshindi number 1 number 2. Vitengeni ambayo inaitwa Sokoke ward, ile mimi nimetoka huko
Nafikiri pia Abula anatoka huko. Kama Abula anasema anatoka wapi?
Abula anatoka mtaani,
mtaani. So zikawa timu zilikuwa timu nyingi Vitengeni na zikachuana zikabaki timu mbili.
Sijui Abula aliachwa wapi kucheza boli eh.
alikuwa shabiki.
Sehemu ya Ganze nayo pia kana timu zake zikachuana zikabaki timu mbili. So tukawa tumebaki na timu 8. Yeah, timu 8. Tukaenda quarter finals. Quarter finals zilichezwa viwanja tofauti tofauti kulingana na yule urefu ama distance timu ina travel kwa sababu ya kuokoa ya hali ya funding hiyo league. So tukapiga timu 8 tukabaki na timu 4. Kwa bahati nzuri kwetu Sokoke timu zote mbili zilitinga nusu finali ambao ni Hope United na Matanamani United.
Sasa ndio hapa sasa.
Zote wakiwa ni derby kama vile Gor Mahia na FC Leopards.
Ni dabi kule nini?
Kule pia ni derby. Hata finali yao pia ilikuwa ya kukatana shoka. Sababu ilibidi Hope ipige Matanamani United bao moja sumu. Mpaka sasa hii akiwa ni captain wa Matanamani United hajakubaliana na watu Hope kwamba alifungwa. Lakini nilimwambia rafiki yangu akubali kwamba alishindwa hiyo bao. So katika hali ya kuorganize hiyo tournament nilikuwa nikisaidiana Bega kwa bega na Oladipo Alfonso. Akitoka Nairobi kifika Ganze anipigia simu tuna organize. Tumekuwa na changamoto nyingi kwa sababu ile usafiri ilikuwa haiwezekani, na pia mfadhili naye mtu mmoja kugharimia hiyo tournament yote inataka moyo.
Inataka moyo kweli.
Kusema kweli tunashukuru George Kithi kwa sababu ni mtu amejitolea na hakuna mtu anaweza fanya mambo kama amefanya. So tunashukuru na tungependa pia wakati mwingine pia wengine pia wajitokeze na tuwe na mwamko mpya Ganze, talanta zikuzwe, tuwe na players wengi katika timu ya taifa.
Wengine wajitokeze, au sio? Mpatie mchezaji shika kinasa sauti hicho. Bro, tournament imekuwaje kwako? Kwanza ukumbushe nyumbani majina alafu tournament imekuwaje?
Kwa majina naitwa Michael Misanze, captain wa Mazanomani Youth.
Captain, eh? Tournament ilikuwaje?
Tournament ilikuwa vizuri kwa sababu sikubali kushindwa, si mshindani. So mimi nilikubali kushindwa, lakini pia still nilikuwa na mahope hapo mbele, mimi ndo naweza kuwa hapo kileleni.
Safi. Bro, huko kwa finali ama nyinyi ni wale ambao walitolewa mapema?
Sisi tuko bado tuko semi.
Shika vizuri weke,
Kwa majina naitwa Mwalugo Vincent. Pia mimi mechi nilienjoy. Japokuwa challenges ziko hivyo.
Challenges ni gani bro? Maanake nyinyi ndio wavaa viatu na mvaa viatu daima dawama anajua panapobana. Challenges ziko wapi?
Challenges inatokezana hapo kwa viatu tayari. Watu wa mitaani kule wamekosa viatu.
Wanasema uenue kinaza sauti maanake kidogo
Watu wa mitaani kule wamekosa viatu vya kuchezea. Sasa utakuta wengine ni ile tu wanaingia ground bila boot. Unaona? Inatokezea kama mainjury vile. Japokuwa nilimaliza game zangu sikupata injury.
Lakini wenzako mikwaruzano walipata injuries.
Kabisa kabisa. Mi
Mpatie na kinaza sauti. President wa Federation Nick Mwendwa anatazama, maanake wao ni shabiki mkubwa sana wa Zilizala Viwanjani. Sijui ungependa kumwambia nini wito wako kwake pengine President Nick Mwendwa wa Federation FKF?
Mimi ningependa kumwambia,
Maanake tunataka mpaka aje tembee ama vipi? Ama mtaki aje tembee?
Ni aje. Mwanzo hii final hii afike asikose.
Ama Afike au sio? Nick Mwendwa rais wa shirikisho la soka nchini au sio?
Aje Ganze aone kile kinafanyika.
Naam,
mimi ningependa kumwambia ajaribu kufika Ganze sub county.
Isiwe tu afika tu 001 Mombasa warudi, si ndio?
Ache ubaguzi huo.
Afike 03 huko.
Sasa nataka huo
Mbona anawasemea jamaa, mbona?
ubaguzi uanze kuisha kwa sababu amebase na Nairobi, Mombasa, Kilifi tumeachwa. Na alafu talent ziko. Kwa hivyo namuhimiza ajaribu kufika Ganze ili aone talent tukue.
Abula, tutaendelea na maongezi haya maanake najua kuna habari zingine ambazo uko nazo za dimba la mabara. Kwa kukumbusha tu mpenzi mtazamaji, katika mitandao ya kijamii nikuuliza, mwelekezo wangu Joan, upande huu ni sawa eh? Tumeuliza, je, nchi gani itaibuka kidedea katika dimba la mabara ama Confederation mwaka 2017? Je, nchi gani itaibuka kidedea katika dimba la mabara ambalo ni Confederations Cup mwaka 2017? Sema nasi, mimi ni @Hassan Juma, mwenzangu ni @Abula Ahmed. Kama kawaida, makala ni hashtag Malamareli Zilizala Viwanjani. Abula, uwanja ni wako, kabla tuendelee na maongezi yetu na wadau hapo. Abula, uliachwa wapi bana boli bana? Majamaa wacheza boli, wewe uliamua kuwa mwanahabari?
Kina Benson wamenikumbusha enzi zangu wakati walikuwa beki, walikuwa hakupiti mtu. Walikuwa hakupiti mtu, hakuna mchezo hapo.
Mbona bro anasema ulikuwa ball boy bana.
Lakini hii Kenya yetu bana, uanza na ball boy hivyo hivyo, uanza na ball boy ukaingia, ukapewa nafasi ya kucheza. Nilikuwa mlinzi hapo, nilikuwa kupiti kuku.
Abula, uwanja ni wako bana.
Na mtazamaji.